Halo, habari za leo. Karibuni tena kwenye Pedals and Roses Stories. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, niko salama. Leo nataka nizungumzie mambo matano ya kuzingatia katika kutoa ushauri nasaha kwa mtu ambaye amegundulika ana maambukizi ya VVU. Mambo matano nitakayoyazungumzia ni usiri, huruma, ukweli, kutokuhukumu na ushauri endelevu. Sasa ninaanza na usiri. Unapokuwa unatoa ushauri nasaha, hakikisha kwamba umeandaa mazingira ambayo yana usiri. Usiri kwa maana kwamba katika yale mazingira hakuna mtu yeyote ambaye yuko karibu yenu anayeweza kuwa anasikiliza mazungumzo yenu mnayoyazungumza. Na hii sio kwa mtu mwenye VVU tu, hata mtu mwingine ambaye pia hapendi mambo yake yafahamike kwa watu wengine. Kwa hiyo unapokuwa unazungumzia katika lile jambo la siri, labda ni ugonjwa wa aina fulani ambao amegundulika nao, basi andaa mazingira ya usiri mpaka pale atakapokuwa tayari yeye mwenyewe kuamua na kuanza kuwaelezea watu wengine, labda marafiki zake au jamii au watu wanaomzunguka karibu. Namba mbili, uwe na huruma. Unapokuwa unatoa hizi taarifa za mtu kwamba sasa wewe una maambukizi ya virusi na majibu yako ndiyo haya hapa, basi ruhusu ule muda wa yule mtu ambaye umempa yayo majibu aweze kupokea yale majibu. Ruhusu hisia zake. Anaweza akawa na hisia za hofu, anaweza kuwa na hisia za woga, anaweza akawa na hasira, anaweza akayakataa yale majibu, akasema siyo ya kwangu, labda ni ya mtu mwingine, au haiwezekani, au mnanisingizia tu. Inategemea na jinsi gani anapokea hayo majibu na maandalizi gani ulimuandalia kabla ya kwenda kuchukua vipimo vyake na kwenda kumpima ili aweze kujua kama ameathirika au hajaathirika. Je, ulimuandaa katika upande wa positive, yani majibu yakirudi yakiwa chanya? Kwa hiyo mpe nafasi ya kuonyesha zile hisia zake. Kuwa na huruma anapozungumza, muonee huruma. Unaona, kuwa mtu wa kujali, muonyeshe kwamba na wewe uko pale kwa ajili yake, kwa ajili ya kumsaidia. Usiwe na maneno ya kumkatisha tamaa, maneno ya kumpa hofu, maneno ya kummaliza kabisa, maneno ya kuzidi kumuongezea hasira. Unaona, usimkatize katize wakati anazungumza. Hata kama analia, mwache alie, ile hasira yake iishe moyoni, halafu ndipo uendelee na mazungumzo. Usimkatize, mpe nafasi ya kuondoa zile hisia zote alizozipata. Halafu kuwa ni mkweli. Yaani hapa katika kutoa ushauri nasaha, kuwa ni mkweli. Mwambie kwa mfano, HIV sasa hivi sio hukumu ya kifo. Unaona? Unaweza ukawa na hili tatizo la HIV, yani VVU, na ukaishi maisha marefu yenye afya nzuri, ukawa katika mahusiano, ukawa na mwenza, ukaoa au ukaolewa, ukapata watoto, ukawa na familia, ukafanya majukumu yako yote ya kila siku kama watu wengine wanavyofanya majukumu yao ya kila siku bila matatizo yoyote yale. Mwelekeze sehemu ambayo wanatoa ARV na umwambie kama utatumia dawa zako vizuri utakuwa undetectable, yaani VVU havitaonekana kwenye chembe-chembe zako za damu. Hapa unamjengea msingi kwamba kumbe atakapokuwa ameanza kutumia zile dawa za ART ajue kwamba utumiaji wa hizo dawa ni muhimu sana, azingatie muda na atumie dawa zake bila kukosa ili awe undetectable, yani VVU visionekane kwenye chembe chembe zake za damu kwa sababu vitakuwa vimefubaa na vimepunguza makali yote mwilini mwake. Sasa kutokana na hiyo hali anaweza akawapata watoto na akazaa watoto bila kuwa na maambukizi yoyote yale kutoka kwa mama au baba au mama kutokumwambukiza mwenzake, endapo hawa wenza wawili mmoja wapo atakuwa ni negative na mwingine atakuwa ni positive. Halafu kitu kingine, usiwe mtu wa kuhukumu. Yaani usimhukumu mtu kwa sababu wamemkuta ana maambukizi ya VVU. Hapana. Kazi ya kumhukumu ni ya Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe muumba wetu ndiye ambaye alisema atatuhukumu sisi kwa sababu kila mtu ana mzigo wake wa dhambi. Unaona? Kwa hiyo usimhukumu. Mpe moyo, mjenge, mpe matumaini. Halafu la mwisho ni msaada endelevu. Mpe msaada endelevu, msaada wa kujenga maisha yake ya matumaini hapo baadaye, jinsi gani atakuwa anaishi, kama kuna sehemu za kutoa ushauri nasaha endelevu, mwelekeze. Kama sehemu wanazotoa dawa, mwelekeze ziko wapi. Kwa mfano hapa mimi nafahamu kituo cha Pasada bado kinatoa ushauri nasaha. Kwa hiyo mtu yeyote anayenisikiliza anaweza akaenda kwenye kituo cha Pasada mahali popote pale kilipo, utapata ushauri nasaha na utapata maelekezo zaidi na utapata ushauri ambao ni endelevu, sio ushauri mfupi tu au ushauri wa muda mfupi. Kwa hiyo hayo ndo niliyotaka nije niyazungumzie leo, mambo ya kuzingatia katika kutoa ushauri nasaha kwa mtu ambaye amegundulika ana maambukizi ya VVU. Ni usiri, huruma, ukweli, kutokuhukumu na kutoa msaada endelevu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Karibuni tena kwenye Pedals and Roses Stories. Msisahau kucomment, kulike, kusubscribe na kushare video hii. Asanteni sana.